Shemeji, mi bwana nimesikia wito na wanasema akataa neno akubali wito. Naomba unieleze hapa ulichonitia, maana mimi kama unavyoniona shemeji yangu sijanywa pombe aina yoyote. Nielezee hapa mimi niende huko nikanywe kidogo nibusti kichwa kiweze kukaa sawa.
Ni kweli shemeji yangu cha pombe nilikuita, ila naomba tu ili swala usilipuuzie. Hayo masuala yako ya pombe ya nini yaache kwanza, tufanye ya kifamilia. Mimi shida yangu kuu ni kwa nataka ukanitafutie kuni. Na unajua kabisa mimi shemeji yako bado sijaanza kutoka. Toka nimefiwa niko ndani sijazurura kwenda sehemu yoyote. Haya majukumu yote ya kutembea na kuachia wewe. Namaanisha ukatafute kuni na kuleta hapa. Na leo kuna ugeni utafika hapa nyumbani. Sasa siwezi kukataza usinywe kutokana na najua ndio maisha yako. Ila kunywa kwa kiwango ili ukumbuke kutafuta kuni na kuzileta kwa wakati.
Yaani kuhusu hilo ashemeji, usiwe anasiwasiwa, usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi unanijua mzee wa chap chap. Nikioga sijanywa pombe niko chap chap. Dakika hizi 10 niko hapa mwendo kasi. Usiwaze, sawa shemeji yangu akipala.
Yaani ndio wale wanaosema tikiti bovu liko shambani kwako. Ila tunachoshukuru tunaongea na kuelewana.
Kaka katafuta kuni. Kuni ili hapo sababu kubwa. Inakuwa kama ile Arnold Schwarzenegger. Gogo begani. Jeni! Naanza kumtafuta Jeni. Jeni umo porini nisije kabeba gogo tu ili Jeni sikuoni. Hapa kuni shapata. Ama shida ama shido. Let's go. Msitu umepoa. Hey. Wewe mwenyewe ndo tunaenda. Yaani wewe kwangu ni Zuchu. Wewe ni mchumba. Ulienda vizuri sana. Mimi bega langu nalikubali. Baba, umeisha. Haya. Let's go. Daddy, usinisumbue sana. Wewe ujifaje uli? Alafu tuone nani atakuja akuchukue aende akuchemshie supu. Wewe nikataa? Kenge. Wewe jamaa wangu wewe, nakuchukua wewe mwenyewe ndio tuende. Haya. Kaa hapo hapo mpaka uzeeke mbwa wewe. Hizi kazi zingine za kina Rambo hizi tunafanyishana sisi wanywaji. Ah! Ku.
Hivi mganga aliyosema ni ya ukweli? Yuko siri ya viazi kabisa. Kakangu hajafa wala hajafariki. Bwana shemeji, mimi nimekuita hapa tuzungumze jambo moja la siri. Wasemaga asiri ni kitu cha watu wawili, yaani watatu ni Mungu. Bwana, mimi nimeenda kwa mtaalamu na huyo mtaalamu ameniambia, bwana Maganga, wewe kaka yako hajafa wala hajafariki wala hajadedi wala hajaaga dunia kabisa, yuko hai, ni dead life. Sasa wewe unavyoendelea kuvaa nguo zako hizi nyeusi kama mwanga, utasababisha afariki aage dunia kabisa, ukweli. Umesikia? Sasa mbona mimi kipara nilinyoa, lakini simuona nywele zimemea. Sasa wewe huo upara wako unaoficha wa nini? Uachie, atakufa kweli, mimi nakwambia.
Yaani Maganga ulivyonitoa huko ndani mpaka nafika hapa nje nikajua una jambo la msingi unataka kuniambia. Kumbe ni hilo jambo ambalo kutoka kwa mganga kusema mume wangu yuko hai. Yuko wapi sasa? Kama hajafa yuko wapi? Mimi mpaka nimekuwa katika hali hii. Najua mume wangu tayari ameshakufa na bora labda angekuwa amepotelea kabisa huko msituni. Nimeona kwa macho yangu anapotea mbele ya macho yangu. Na yule ndege ni mkubwa sana, hawezi kumwacha salama. Naomba niache. Kama hiyo pombe imezidi kipimo, naomba basi punguza. Najua tuko katika msiba. Punguza pombe. Rudi wewe Maganga jamaa.
Yaani ukisema kinakuuma, mimi ndo kinaniuma kweli yani. Kwa sababu mimi nina uchungu. Tumezaliwa tumbo moja na tumepita njia moja. Sasa mimi wewe unafikiri mimi hakiwezi kuniuma? Nimepambana ndo nikapata majibu kama hayo. Kwa hiyo kaka hajafa.
Kama huo ndio ushauri wako, nimeuelewa na nitaufanyia kazi.
Usiseme pombe zinazozungumza hapa sijanywa hivi unavyoniona. Na hapa sasa hivi una buku.
Hapo ndipo unapoharibu Maganga. Kumbe kuzunguka kote huko nataka hela ya pombe.
Basi shemeji, usilie sawa? I love you shemeji. Haya, baadaye tuvumilie, tuwe na subira. Tuone kitachotokea. Anyway. Gia na mwendo.
Kifo cha mume wangu kimenisikitisha sana, kwa sababu aliondoka kabisa katika mikono yangu, na nikimwona katika macho yangu anachukuliwa na ndege mkubwa ambaye anaitwa popo. Imeniuma sana. Alafu na wewe ndugu yangu ulikuwa uko mbali, sikuweza kukupa taarifa kwa wakati.
Pole sana dada yangu, najua jinsi gani unavyopitia machungu, lakini haina budi, Mungu ndo alivyopanga kifo chake kiwe cha namna hiyo. Japokuwa nimechelewa kwenye mazishi dada yangu, lakini nakuhakikishia nitakuwepo mpaka siku ya 40.
Amna shida, tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Makofia. Shemeji, naona walisi tayari washaanza kujitokeza, lakini hilo sio lilonileta. Mimi mwenzako kazi ulioniagiza tayari nishaimaliza. Epe kazi nyingine.
Sasa hapa sisi tuna mgeni, naomba tuende huko nyuma ukalipasue ili mradi tufanye harakati za chakula.
Sije kaenda nikachana gogo nikaandalia walisi, maana hizo kazi sipendi.
Umzoe tu.
Hizi kazi takiwa mwanaume. Dakika moja tafadhali.
Pamoja na yote hayo, lakini mimi kakangu naishi kwenye maumivu mazito sana.
Maumivu makali ambayo yananisumbua. Haya maumivu niliyokuwa nayo sijui hata yataisha lini. Na kinachoniumiza zaidi, mimi sijafanikiwa kumzika mume wangu. Yaani kuona mwili hapa, namuona kabisa mpaka anaenda kupelekwa katika nyumba yake ya milele. Mimi iko kitu sijakiona.
Tulia hapo. We. Uko wapi? Uko wapi? Eh? Ah. Kamateni, huyo ni mwizi, mkimkamata chomeni moto. Afe, afariki adedi kabisa.
Maganga ananiua.
Tumeenda tu kuna sehemu kutafuta, tukaweka tu kama ushahidi kusema hapa ndio sehemu alipolala mume wangu, lakini hakuna ushahidi wowote. Mimi kitu bado.
Dada, nakuomba uendelee kuvumilia. Tambua kuwa yule ameshaondoka, hawezi kurudi tena duniani. Unapoendelea kulia, na mimi unaweza ukaniliza kwa sababu naumia. Hiyo ni shemeji yangu, nilikuwa nikimpenda sana naye akinipenda.
Unafikiri mimi nalia? Mimi silii kaka, mimi silii na wala sijalia na sijui nitalia lini. Ila tu ni Mungu mwenyewe kanipa huu mtihani. Yaani ni Mungu sijui amekusudia nini kwangu. Yote namwachia yeye mimi.
Ah, nishawajua. Yaani nishawajua. Kama zani Amaganga ni mtu wa mchezo mchezo, mmefeli. Simejifanya nyinyi ndo nyinyi hichi kijiji. Hasa kwangu mmeula wachuya. Kenge nyinyi. Hamniwezi. Si tushachanjwa chale toka bado hatujazaliwa. Tukachanjwa chale. Puzi nini? Mnaniletea umama hapa. Mnadhani
Unaniua.
Pole, najua unapitia machungu kiasi gani.
Jamani, mimi ninachoongea sio pombe, machaputapu, wanzuki au soda. Haki ya Mungu naambia, mimi ninakata gogo huko, sio gogo la kujisaidia. Hilo gogo hilo dada nani shemeji wewe niagiza. Nakata nasikia wanumiza, nikasema Mungu wangu shetani wake ni nani? Kumbe sauti ya kaka. Haki ya Mungu naambia, haki ya Mungu.
Mume wangu itakuwa karudi. Inawezekana ikawa hajafa.
Sikiliza dada yangu, huyu kalewa, unajua anataka kuleta utani kwenye kifo.
Afu we makofia, afu acha dharau unayokaelewa. Achana huyo kibenteni shemeji, twende.
Kaka, lakini ujue huyo ni mume wangu eh? Mume wangu!
Dada, yuko wapi shemeji hapa? Mimi nilikwambia huyu pombe ndo zinamchanganya.
Unasikia? Mimi naambia hivi, sijalewa, ni mzima na akili zangu timamu. Meno sasa nje yote mbili. Haya, eh. Wewe unavyosema, afu wewe makofia usinichanganye. Utapigwa sasa hivi.
Wewe, naomba tuheshimiane.
Shemeji, piga hapo kwenye gogo, afu ndo wewe kama mimi muongo.
Shemeji yangu Maganga, hivi unajua kama utaniua na pressure?
Fanya hivi tu,
Basi dada, hebu jaribu kufanya hivyo tuone.
jaribu tuone.
Nampenda sana mume wangu, nimejitoa kwa sababu yake. Nashangaa watu wa kijiji hiki na husda zao tu. Usi ushirikina kabisa, tena ushirikina wa wazi wazi. Leo hii mume wangu anaongea kwenye gogo. Ningekuwa labda sijasikia kile nilichokisikia sawa, lakini ni yeye kabisa, ni yeye. Sasa yuko wapi? Yuko wapi? Shemeji yuko wapi mume wangu?
Dada, utaendelea kulia mpaka lini? Eh? Hata ukilia sana haitosaidia kitu. Cha msingi inatakiwa tuwaze sasa hivi tunafanya nini?
Natochoka kurudia hili neno. Ukweli uliopo mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu shemeji. Na wewe hili swala unalijua. Ni husda tu za walimwengu. Hivi nimewakosea nini mimi jamani? Nimewakosea nini mpaka ananihukumu? Ah! Ah! Mume wangu mimi nakupenda sana.
Dada,
Lakini usilie. Akaza moyo umeona, lakini mimi nilikwambia kabisa kwamba kaka hajafa wala hajafariki, hajadedi na kuaga dunia, hajafa. Mganga ameniambia bwana Maganga, kaka yako hajadedi life mzima. Ukasema Maganga pombe sio chai. Haya, chai hii ndio inayoongea ukweli.
Binti, mimi bwana nimetokea kukupenda. Tena nafsi yangu imekufa sana kwako. Kila ninavyokuona basi na kwa nafsi yangu haina raha. Jinsi unavyotembea, muonekano wako umenivutia sana, ninawe kimahusiano.
Sijakusikia au nikwambie urudie?
Sina maana mbaya, lengo kuwa na mahusiano na wewe.
Hivi unanihitaji mimi kimahusiano, kimapenzi? Hivi hujui kama mimi nimeolewa? Tena ni mke wa halali kwenye ndoa yangu. Na siku ya ndoa wewe ulikuwepo. Sasa leo hii unakuja kunihitaji kivipi? Mimi nimeolewa bwana. Nailinda ndoa yangu. Au unataka niongee nionekane naongea? Si ndio?
Mimi mtu mzima najua kula la kipofu. Hizo unazoziongea ni jeuri yako hapa tukunuka bila kidonda. Inamua kisamvu wakati huna hela ya nyama. Mimi wazee tunajua kulea.
Utu uzima kwa wazee wenzio na mimi na vijana wenzangu. Hata nikisema labda kuna vitu tunaweza tukaendana, hakuna. Sio muonekano, sio umri, labda tu nikuonyeshe. Kisema tupime tu hivi. Unaona kilichozidi? Umeona kilichozidi? Sio lika langu. Si umenielewa? Sasa naomba uniache. Na nikiwa napita, uone kaka kapita adui yako. Tena iwe mwanzo na mwisho. Lisikubabaishe ili jina la kunguru ukajua najua vitu vizuri uje kuvichungulia kwangu. Ili ni urembo tu.
Wewe unijui vizuri. Mimi msate cha mtungi sijawahi kukataliwa hata siku hii moja. Sasa hiyo jeuri yako, mdomo uponza kichwa. Utakuja kulipata jambo usiloliweza.
Haya, fanya nione. Sinjo mdomo uliponza kichwa, utaponza masikio. Mume naye na ninatamba naye. Wewe uogopi? Nimeshajua mpuzi anayoyafanya haya. We mzee mchawi. Hivi mimi nimekukosea nini labda? Kukukataa kwa sababu ya mahusiano, mapenzi si ya baba yangu, we mimi sikutaki. Suruali yako ulivaa na nani misuli je kunizesha mie? Jamani, nataka masuruali wenzangu mimi nihangaike nao. Misuli watafute wazee wenzio. Sasa nikwambie tu, hata kama dunia wanaume wote waishe, ubakie wewe. Sikutaki babangu, naongea kwa sauti pana, sitaki mie. Heka heka za ashua kuniumiza mimi umri wangu mdogo. Si umenielewa vizuri? Nakwambia namtaka Mume wangu arudi. Kama ulivyomuondosha, naomba mume wangu arudi. Sitaki mzee Msati, narudia tena. Tutakuja kuonana wabaya. Namtaka mume wangu. Nadhani umenielewa. Naondoka. Nikirudi tena nakuja kutia moto kibanda chako. Nataka mume wangu.
Yala! Unanikalia!
Shemeji.
Abe.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nimempata mawazo, yaani nimepata wazo, lakini mama si anakuja na mtu mzima adawa sio dawa ya mswaki, lakini mwache aje, afu tuone anatusaidiaje katika hili. Au bwana Makofia wasemaje?
Mimi sina neno.
Shikamoo mama.
Marahaba. Nataka kumuona mwanangu.
Sawa.
Malaika wangu, malkia wangu, mwanamke ninayekupenda kila kunapokucha. Nafurahi sana pale ninapokupa kazi yangu na wewe unapoitekeleza. Pia najisikia faraja sana ninapokuwa karibu na wewe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati umefika sasa wa mimi kutawala dunia, na wewe peke yako ni mtu ambaye unanisapoti kwenye kila jambo langu. Nakupenda na natamani utekeleze kila aina ya kazi ninayokupa.
Sawa mume wangu, nitatekeleza kile ambacho utakachoniambia, usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yuko wapi mtoto wangu?
This one.
Huyu hapa.
Eti wewe ni mtoto wangu?
Ndiyo mama, mimi ni mtoto wako.
Nani amesababisha?
Namwaza mzee Msati.
What?
Nataka nimuone sasa hivi mzee Msati.
Sawa mama.
Sasa hivi naenda kunoa panga yangu. Sasa hivi nakasha shingo pembeni, sikio pembeni, jicho pembeni. Sitaki mchezo.
Kaka na shemeji,
Naam.
Abe.
basi naomba mbaki kwa kipindi hiki, mimi nachompeleka mama kwa mzee Msati. Shemeji yangu, huyo ni kaka yangu, basi mbaki salama.
Sawa dada, hakuna shida.
Nibaki salama na huyu mjinga mjinga huyu, mimi nimerogwa. We naye vipi, mbona unanitumbulia macho? Hapa kwenu hapa.
Nikushangaa wewe kwako hapa. Mimi hapa kwa dada yangu. Wewe kakako ameshafariki, unakaa unasubiri nini? Nenda kwenu.
Lakini sina mimi ninakijiubia. Sikakangu alikuwepo lakini. Na usilae hapa kwenu hapa. Kengeni, mimi naweza nikamlisi hata huyu dada yako nikachukua nafasi ya kaka yako.
Blaza Mgausi! Blaza! Blaza!
Kuna nini?
Acha tu. Hawezi kuamini, mimi siku ya leo ulikuwa unasikia taarifa nyingine. Ningeshapoteza maisha ya mdogo wako.
Kisa nini?
Yule popo katika hiki kijiji amerudi tena. Kwa macho yangu nimeweza kumshuhudia mimi yule popo.
Popo amerudi tena katika kijiji. Ehe.
Lakini alivyoweza kunikimbiza, niliamua nikimbilie kwa kungwi nilipokuta mlango uko wazi, ili mradi niweze kunusuru uhai wangu. Cha ajabu nimeingia mpaka ndani kwa kungwi. Nimekalia kigogo, nasikia kigogo kinazungumza. Kigogo kinaambia niache, unaniumiza. Alafu ile sauti nakumbuka kabisa ni ya marehemu mume wake. Inaonyesha dhahiri shahiri. Mume wake hajakufa, tulimzika Mgomba. Ndio.
Wewe. Kwa hiyo ina maana Kungwi anataka kutuona sisi kama wenda wazimu, kama hatuna akili kichwani, anataka kutubimbisa bimbisa anavyojua yeye. Inaonekana hata yule mtoto yeye ndio amesababisha matatizo na ndio msababishaji matatizo makubwa hapa kijijini. Cha kufanya sio la kulifumbia macho kwa mwenyekiti, tukatoe taarifa zote.
Ndio, na ninachokiamini mimi, yule kungwi sio mtu mzuri. Yule kungwi sio mtu mzuri. Tumfuate mwenyekiti tumueleze, la sivyo tunaweza tukapukutika wote katika hiki kijiji. Mimi nakwambia kweli blaza.
Sawa kabisa. Nadhani hata yule mtoto aliyepotea juzi, yeye ndio msababishaji, yeye ndio alifanya hilo jambo.
Inawezekana.
Inabidi tuende kwa mwenyekiti haraka sana ili tupate ufumbuzi wa hili jambo.
Inawezekana.
Tuondoke.
Kwa mara nyingine tena
Ulijua sitorudi, si ndio? We mzee umekosa haya wewe. Huo uchawi wako unaofanyia hadharani tena mchana kweupe.
Kelele. Habari yako?
mzuri,
Kuna taarifa nimezisikia kuhusu mtoto wangu. Vipi, unahusika katika hilo?
naweza nikasema najua yote ambayo iliyompata mwanao, lakini huyu mkweo huyu unamponza mdomo wake. Naomba kitu kimoja, nisihusishwe na swala lolote kuhusu hili. Na hapa nyumbani kwangu naomba muondoke, sihitaji mrudi tena.
Kwa maana unataka kuniambia unajua kila kitu kilichomkuta mwanangu na wewe ndio mhusika mkuu.
Mimi sio muhusika, isipokuwa nakijua chote kilichomkuta mwanao.
Sasa nisikilize. Nina masaa 12 mwanangu arudi katika hali yake ya kawaida. Vinginevyo hiki kijiji kitanichukia.
Sikiliza Nyangemba, mimi hapa Msati cha Mtungi, fanya lolote unalolijua wewe, lakini nazungumza usikanyage tena nyumbani kwangu. Ndio Msati cha Mtungi kamwe.
Tuondoke.
Sasa mimi bana naondoka na kuachia maagizo hapa, ukae ulinde hii nyumba, sio kila siku unakuza kitambi tu unakula ugali wa bure na sio kwenu. Sasa na nikukute hapa, sitaki kiibue kitu chochote.
Sawa bwana shemeji, kwa safari hiyo wapi unakwenda wapi sasa hivi?
Nenda ubanda, kichwa hapa tayari kishaanza kupoa hapa, nenda kukiongezea kigusa.
Sasa wewe huyu shemeji, wewe unaendaje ubanda aliyakuwa unajua kabisa watu hapa wametoka hapa na kula mrejesho wote hapa umerudi hapa. Wewe unaenda ubanda sasa unaenda kulewa, wewe una kiti mama unajitambua kweli?
Sikiza Pididi, nitakupiga bonge la kofi sambwa wewe.
Mimi nipigwa na mlevi, ushakuwa hapo. Unasikiliza bwana. Hapa usitoke mpaka dada aje tupate mwafaka ndo baada.
Kwanza niachie, niachie, niachie.
Wewe mimi kabla nikuumize dada anipe lawama hapa sawa?
Jamani, hamna wa kunizuia, naua huku.
Wewe tuheshimiane.
Niachie.
Nini tena dada?
Ingieni ndani, ingieni ndani.
Eh?
Mmeniacha.
Hivyo ndivyo ilivyoendelea. Hauwezi kuamini mzee Mkubwa mwenyekiti, niliingia mipaka ndani na kalia kigogo kinazungumza, aliyekaa sawa hilo.
Nyinyi vijana sasa hivi nyinyi mna mambo ya ajabu ajabu, mshavuta mibange yenu huko, mnapuliza puliza moshi wenu, mnabuni jambo ambalo haliwezekani. Kigogo kinaweza kikaongea kweli?
Unaona mzee wangu, unanikosea. Mimi kuvuta bange sio tatizo. Kwani ni wangapi wanavuta bange hospitalini na anapatiwa kisu anafanya operation vizuri tu? Ni wangapi wanalewa pombe wanafanya operation vizuri tu na wanaaminika vizuri kwamba ni madaktari bingwa kupasua hata mioyo ya watu. Sasa mimi kuvuta bange sio tatizo, na hili ninalolizungumza mzee Mkubungu na uhakika nalo 100%. Mjomba.
Mwenyekiti, naomba unisikilize kwa makini. Tuliazimia katika vikao vyetu, yoyote atakayebainika anafanya matatizo katika kijiji chetu cha kuvunjisha amani kwa ushirikina au kwa chochote, adhabu yake ni moto. Na leo hii ili jambo lishajitokeza na tumelichoka. Sasa je, tunafanyaje?
Kweli, kwa sababu sheria yetu tulikushaipitisha, mtu akifanya mambo kama hayo basi anapigwa moto yeye pamoja na makazi yake. Twendeni.
Sawa.
Hilo ndio neno la kulifanya.
Dada, kwani una changamoto gani? Mbona umetoka spidi na umetuambia tuingie ndani?
Mimi nawashangaa nyinyi. Yaani baada ya kuwaza matatizo mnaanza kupigana. Huko natoka kuna matatizo, nakuja hapa na nyinyi nakuta mnapigana kweli jamani.
Tatizo sio mimi dada, ni huyu shemeji yako anaendekeza mambo ya kijinga.
Mpuzi ni mjinga mimi wewe. Na bahati yako angechelewa kidogo tu huyu dada yako wewe ingekukanda.
Wewe mkande nani? Si wewe unaenda kwenye pombe wewe?
Jamani, sitaki makelele, sio muda wa malumbano huu. Mnajua si nimeondoka hapa na mama. Mama yuko wapi saizi?
Kwani afu mama yuko wapi? Uko peke yako tu.
Yaani msichokijua. Mama naye amechukuliwa.
Wa shemeji. Wa shemeji. Shemeji. Punguza kulia basi.
Mama nauma.
Shemeji, shemeji. Kaza basi, wewe ni mtoto wa kiume. Dada aliye na wewe uliye naye atamnyamazisha mwenzie hapa.
Mama nauma.
Basi tena nyamaza, tena nyamaza, nyamaza. Dada, mimi nilikuwa na wazo. Tungejaribu kurudi kwa yule mzee. Sawa. Inawezekana atakuwa amekasirika baada ya kusikia hizi taarifa na ndio maana anaamua kufanya hivi.
Anaweza akatumaliza kabisa. Kaamua kufanya ubaya, yaani kaamua tu ubaya ufanye katika familia yangu. Jamani.
Mungu tusaidie sisi wakosefu.
Hapana dada, tusifikirie vibaya. Twendeni kwanza. Shemeji, tuende kwa yule mzee.
Hicho mlichokidhamiria kukifanya hakiwezi kutokea.
Lazima kitimie. Na wewe unaongea kwa kujiamini kama nani? Eh? Mwarabu wa zamani, toleo ambao limeshachoka. Nitakupiga kibao, alafu sema wanajeshi wa zamani ni wakorofi. Nafikiri umenielewa.
Kwa nini mnachukua maamuzi ya haraka kabla ya kuchunguza? Sasa tuone kati yenu nani anaweza kuchoma hii nyumba moto.
Wewe ulijuaje kama sisi tumekuja kuchoma nyumba moto? Inavyoonekana wewe na aliyokuwa humo ndani lenu ni moja. Sasa nakwambia hivi, dhamira tuliokuja nayo tutaitekeleza bila kukosekana. Tutakupiga moto wewe pamoja na huyu aliyokuwa humo ndani na kuiteketeza nyumba yenu yote.
Kitachowakuta msilaumu.
Kwanza wewe ni nani? Sijawahi kukuona hata siku moja katika kijiji chetu. Umjui mjumbe wala mwenyekiti. Leo hii unataka kuja kujifanya unatupanda katika kichwa chetu. Tumechoka na tumechoka. Yaani mnatuburuza, watu wanapotea, watu wanafanya hivi. Leo hii tunachoma nyumba moto na wewe na huyu anayekuangalia wewe hatuachi kitu. Mnasemaje?
Sawa.
So mnamwangalia.
Sasa nisikilizeni. Nataka nione atakaye piga hatua hapa kuchoma hii nyumba moto.
Odi. Karibu. Karibuni.
Samahani. Tulikuwa tunaomba tuitie huyo baba humo ndani.
Baba gani ambaye mnazungumzia?
Nani? Kwani hii nyumba anakaa nani? Namaanisha mzee Msati. Si tumekuja wala sio kwa ubaya. Tumekuja kuongea naye. Tunaomba. Yaani tunaomba tu tumalizane.
Tuitie basi.
Mzee Msati amefariki.
What? We. Dada, samahani sana. Sisi tuna shida na huyo mzee. Kama yupo humo ndani, naomba utuitie, tuna mazungumzo naye dada. Tunakuomba.
Kaka, mzee Msati amefariki masaa mawili yaliyopita. Ni ghafla sana. Sasa mnakuwa mnanichanganya.
Dada, sikiza nikwambie. I'm so sorry brother in law. Hawa kama wanakuongopa, mimi baya, mimi naongea pointless. Unajua walevi sisi tukishakunywa vitu vyetu hatuongopi. Haki ya Mungu, mimi kanisani swala tano. Basi sisi tunaogopa wenzio, kuna mwewe anakuwa anachukua watu kama vifaranga vya kuku. Sisi tunaomba utusaidie. Sisi sio vifaranga, umlete humo kama mmejificha, tumuombe msamaha, tuko chini ya magoti yake hatumchungulii. Sawa mama?
Kaka, niko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi. Wana ndugu wanakuja muda si mrefu. Mzee Msati hatupo naye duniani, ameshafariki jamani. Niseme nini mnielewe? Mimi naweza nikasingizia msiba kweli?
Yaani mimi mwenzenu kila nikikaa namwaza sana mume wangu, kwa sababu kwa hakuna mtu pekee ambaye ananipa faraja kwenye moyo wangu kama yeye. Nafikiria sana matendo yake, maneno yake, ndio yananifanya mimi niwe hivi.
Mke wangu, unajua kila jambo Mwenyezi Mungu huwa analipanga, na najua kitu kikubwa kimetukuta kupoteza mtoto wetu tu wakati wa kuzaliwa, lakini pia yeye Mungu ndio kapanga. Mungu wetu anatupangia mema mengi sana, ingawa katika mema hayo lazima apite katika majaribu mengi. Mimi ninachokuomba mke wangu, hutaki kuwa hivyo, unatakiwa kuwa sawa. Kikubwa wewe umetoka salama na mimi nipo. Mungu huyu ipo siku na sisi atatupatia mtoto, kwa maana hatuna tulichomkosea. Wengine wapate, kwa nini sisi tukose? Vumilia mke wangu, jaribu kuwa na moyo wa ujasiri tu. Hichi kipindi kidogo tunakipita mama.
Ni kweli mume wangu unayoongea, kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa nini sisi?
Kungwi, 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 kungwi. Subiri, subiri mke wangu, nyamaza kulia basi. Unajua napolia wewe utaniliza na mimi sasa. Na mimi utaniliza sasa hivi. Yaani unajua kabisa mimi moyo wangu ni mdhaifu sana katika haya, lakini vumilia basi mke wangu, eh? Nyumba inakosa amani. Najua furaha yetu ilikuwa ni wewe mtoto, lakini ndio tayari tumeshakosa, hatuna tena, eh? Kama hatuna tuvumilie, tutapata.
Mimi nakupenda. Angalia, mimi mwenzio nakupenda sana mke wangu, sawa? Mimi nakupenda sana sana. Na katika maisha yangu siwezi kuwa mbali na wewe.
Nakupenda pia mume wangu.
Hata unapokufa, unapozikwa pale na mimi nazikwa hapo hapo.
Wewe meseji, eti meseji. Shemeji. Shemeji. Mbona unakuwa unasiwasiwa? Usiwe na mawazo, toa wasiwasi. Mimi bado nipo shemeji yako. Sawa mama? Wala tu upunguze pressure. Unajua unavyokuwa una mawazo mengi. Mimi hapa mimi sijisikii raha. Mimi nasema ukweli. Sijisikii raha kabisa. We muda wote huzuni, unalia, usiwe hivyo bwana. Mimi kiendaga ubanda kunywa pombe mpunguze mawazo, mnaniona mlevi. Ila unakumbuka muda ule nilikwambia nilienda kwa mganga?
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana kwa Prakatatumpa, kiboko ya wale wote wanaochezea wanadamu kwa kutumia nguvu za giza.
Thank you, madam. Good morning sister. How are you? Bwana mimi ninashukuru, nashukuru kwa kunipokea na mikono miwili. Lakini bwana mimi bwana Apragada nanili, mimi nina matatizo ya problem. Mimi eti kakaangu amekufa, akafariki, akadedi, eti na ameaga dunia kabisa. Hiyo haiwezenani. Haiwezekani. Alafu eti naambiwa aliyemchukua kakaangu eti ni mwewe. Wewe kakaangu kwa kifaranga umchukue? Hamna, hiyo haipo. Mimi nataka unisaidie. Please madam, help me.
Nimekuelewa. Kwanza acha dharau, unadharau kijana. Alafu kitu kingine ni kwamba ngoja nifanye kazi yako kama unavyohitaji. Inabidi nimwite mtibabu aje kufanya tiba.
Muiche. Ini muiche.
Winde, oh winde, ababa winde, oh winde, ababa winde, oh winde, ababa. Rosubai, ni mimi Masai kutoka Longido. Ye, rakwenya, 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 rakwenya. Nimeshafika. Ni mimi hapa Masai. Ngoja nifanye kazi yako kama inavyotakiwa.
Maito amekuwa Masai.
Yerosubai, Yerolo Lengai. Nimeshatambua jamani, jamani, jamani. Kaka yako ni mzima kabisa kabisa kabisa. Sijui umenielewa. Kitu ambacho natakiwa nifanye, natakiwa nitafute dawa kwa mapema sana iwezekanavyo, kwa sababu huyu mtu ambaye amemfanyia hii kitu mbaya ni mtu mkubwa sana kushira hata nguvu zangu mimi hapa. Ni kitu kimoja tu, ndani ya hii wiki natakiwa niwe nimeshatafuta dawa, ila mwambie rukusa wasio wanarabia ya kulialia, wasio wanarabia ya kumchulia, kwa sababu anasababisha asirudi tena katika hii hali ya wanadamu ambayo mnaishi nyinyi hapo wanadamu. Tumeelewana?
Brakatetumpa. I don't want peace, I want problem always. Yani hapa ubaya ubwela. Wao siwaogopi. Fanya unachofanya, mguu wa shingo, mguu wa roho. Yani mwekee mtu hata busha kwenye masikio. Mi fresh tu baridi barafu. Wao si wanaweza? Mimi nitakupa hela unaoitaka. Yule mganga mi naamini atatusaidia. Sawa shemeji yangu.
Ni kweli dada, ili wazo la kwenda kwa mtaalamu, kwa sababu kwa hii kinachoendelea sasa ishakuwa too much. Kwa hiyo kama kuna mtaalamu yupo ambaye hata shemeji unamwamini, anaweza akatusaidia katika hili, inatupasa tuende.
Yaani wewe unalikubali hilo swala la kwenda kwa mganga haraka haraka. Wakati si wenyewe tulikuwa tunaenda kwa mganga tumlogee aache pombe. Kama angekuwa na mganga singeacha pombe zake. Kuna vitu vya kumsikiliza afu kuna vitu vya kuacha.
Hapana dada, tusimdharau. Unajua kuna wakati mwingine hata kama akawa anatumia vilevi, lakini au unasemaje shemeji?
Wewe endelea, tutakusikiliza, lakini sisi tunaenda kwa mganga, mimi na shemeji yangu, wewe tukukute hapa. Twenzetu shemeji.
We bwana we, sasa mimi uniachie hapa, mimi nabaki na nani?
Utajua wewe.
We twende dada.